Siku ya kwanza ulinibahatisha, siku ya pili ukanipa shati nikamuue baba yangu. Asa leo nakumwaga ubongo.
Toa bunduki yako kichwani kwangu.
Sitoi.
Nilikwambia hivi, unaomuita babako ni babangu pia. Naweza nikakuua na hiyo bunduki yako, lakini nakuonea huruma kwa sababu wewe ndugu yangu. Ukiendelea kunitishia nakuua.
Nakuua sasa wewe.
Piga sasa kama mwanaume kweli.
Moja, mbili, au basi. Kwa kuwa umesema wewe ndugu yangu, ngoja nikuache.
Ni vizuri umeacha mwenyewe. Maana yake nilikuwa nataka nikuue kabla hujaniua mimi.
Ungewezaje kwanza?
Ukumbuke mimi ni jini. Naweza nikakuua vyovyote ninavyotaka.
Unaweza kushindana na bastola yangu kwani?
Wewe unaiona bastola, mimi naweza nikageuza kitu chochote ninachokitaka.
Geuza sasa, si hapa, geuza.
Sina muda wa kubishana. Sasa hivi naishi kwa Mbwilo.
Mbwilo. Umeenda kufuata nini kwa Mbwilo?
Nimejibadilisha binadamu wa kawaida kwa sababu nataka kuna kitu nimfanyie Mbwilo.
Kitu gani hiko?
Anamshawishi mke wake atoe mimba, na hicho kitendo mimi sipendi kukiona hapa duniani.
Unamaanisha Zara?
Ndiyo.
Hapo wenyewe sheria nakuunga mkono afu napiga tano.
Kumbuka nilikupa siku 3 uende ukamfufue mama yangu. Leo ni siku ya pili. Ikifika siku ya 3 nataka nikuue, kwa sababu nilikwambia uende ukamfufue mamangu, ulikataa.
Sikiza nikwambie wewe mtoto. Unajua mimi ninachokiona wewe unaitafuta tu roho yangu, unaitafuta tu nafsi yangu, unataka mimi niishi bila amani hapa duniani. Hicho ndio unachokitafuta. Siku ile mimi nilikupa option uchague. Nikakubali kama wewe ni mtoto wangu kweli, basi sawa, nimekukaribisha, njoo uje uishi na mimi. Uje uishi na mimi. Ukihitaji shule mimi nitakupeleka shule. Ukihitaji sijui nini, mimi vitu vyote nitakutunza kama mtoto wangu. Sijui kama unanielewa. Nitakutunza kama mtoto wangu. Lakini wewe umeng'ang'ania tu mimi nikamfufua mamako, nikamfufua mamako. Hicho kitu hakiwezekani. Yule alishakufa. Kufa ni kufa tu. Yaani yule amekufa, sasa hivi ameoza.
Ehe, bora Fei nilivyokuona. Kuna dini nataka nikugeie.
Ili gani hilo alivyo?
Kuna kitoto kimoja nimekutana nacho, siku ya kwanza kanikaba. Siku ya pili kaenda kumsema mama yangu. Nataka unisaidie.
Kazi gani?
Wale tukampiga yule mtoto.
Mbona kama hicho kitoto nakijua. Jinsia gani kwanza?
Huyo mtoto mara sijui anabadilika, mara anakuwa kuku. Yaani hata sikielewi. Siku ya kwanza nimemshuhudia akiwa kuku. Kalivyo kalivyo chenyewe. Yaani cheusi cheusi hivi, alafu kimesuka.
Kanapenda kuvaa gauni jeupe.
Ndio huyo huyo.
Huyo dada yangu.
Dada yako.
Ndio.
Kumbe una dada jini?
Sasa nikwambie ilikuwepoje? Ilikuwepo hivi. Baba yangu yule alimtia mwanamke mimba. Alipomtia akamshauri akatoe ile mimba. Alipomshauri yule mwanamke alikufa, ambaye ndo mama yake na huyo mtoto. Ndio sasa hivi anajulikana kama mtoto jini yule.
Si ndo manake? Hebu kwa nini unanifuatilia? Kwa nini usipotee tu, usipotee tu, upotee tu. Ah, nateseka sasa mimi mwisho wa siku.
Mimi nataka mnilee wote wawili. Ukamfufue mamangu, tuishi wewe, mimi na mama.
Sawa, sawa. Wewe unajidai kijini wewe. Nenda kamfufue mamako makaburini huko alikolala. Nenda wewe hapa sasa hivi. Nenda kamfufue huyo mamako. Kama unahisi wewe kufufua michanga na midongo na miudongo kumrudisha, unaniona mimi Mungu, si ndo manake? Kamfufue wewe tuone kama inawezekana. Wewe unapenda kuninyanyasa lakini
Kwa sababu wewe ndio ulimshauri mamangu ujinga, wewe ndio unawezekana uende ukamfufue mamangu.
Yaani natamani nikufinyange. Natamani nikukanyage.
Yaani nikusigine sigine hivi.
Hakuna mtoto anaolelewa bila mama. Ndio maana nakwambia uende kaburini ukamfufue mama yangu. Sijawahi kupata malezi ya baba, mama wala mtu yoyote. Nimelelewa na majini. Kwa hiyo nimepata malezi ya majini. Ndio maana nataka mkamfufue mamangu ili tuishi pamoja.
Wewe kama
Kumbuka, ukikataa sharti langu, adhabu ya kukuua ipo pale pale.
yaani natamani kama sijui nipige kelele dunia ijue ninachopitia. Sasa mimi nifanye nini kama ndio hivyo? Katoto kenyewe hata nikipiga chenga kanakuja. Kufanya nini kanatokea? Basi kama kanihukumu sasa mimi babake kaniue mimi nafufuaje michanga? Nafufuaje mtu aliyekufa siku nyingi kaoza? Nafufuaje? Afu mimi sio Yesu Mnazareti, mimi nafufuaje? Lakini mtoto unitesa mimi huyu.
Sasa yule na mimi si mtu na ndugu hapo katika baba tumeshare.
Ndio.
Sasa yule kaja duniani kwa kulipiza kisasi
Kwa nani? Kwangu au kwa babako?
kwa baba.
Sasa mbona amenikaba mimi?
Wewe umetoa siri yake.
Kwa hiyo nataka mimi nitoe siri.
Usitoe siri, anaweza akakuua. Usiwe hivyo Halima.
Asa nachomaanisha nipunguze umbea.
Ndio.
Haya, mimi nitapunguza.
Sasa yule sisi hatumuwezi. Yule ni jini. Mimi mwenyewe nusu ya kufa alitaka kuniua.
Wewe si mdogo wake wewe, kwa nini nakuua? Hajui?
Alikuwa anajua, lakini mimi nilichelewa kuamini. Hata mimi binafsi namuunga mkono. Sipendi kuona wazazi wakishirikiana kutoa ujauzito.
Kama ni siku nyingine unapaswa uwahi hospitali ili hali sikurudie mara kwa mara, sababu unaweza kupoteza maisha.
Asante kwa kunisaidia, lakini yule ndugu yako anaonekana na roho mbaya sana.
Kuna mambo yalinikuta hapa, anahofia yanaweza kumkuta tena na yeye. Kwa hiyo sio kwamba roho mbaya, hana roho mbaya kiasi hicho.
Ni mambo gani haya yaliyokukuta mpaka anamsababisha binadamu ashindwe kumsaidia mwanadamu mwenzake?
Mimi nilikuwa na mke wangu tunaishi hapa. Sasa kwa kipindi hiki siko vizuri kiuchumi. Kwa hiyo nilikuwa namshauri kidogo atoe mimba ili niweze kujipanga. Na nikishajipanga basi ataweza kubeba ujauzito. Sasa basi nilivyokuwa namuelekeza aligoma, lakini kufika hatima ya kukubali kuna mtoto alijitokeza, walivyokumbatiana tu hivi akatoweka. Kwa mpaka sasa hizi sijui wako wapi, sielewi.
Kwa hiyo unadhani kwamba kumshauri mke wako atoe mimba ndio kukimbia majukumu?
Hivi we Faisal, huu muda saa ngapi? Yaani wewe mimi nalipa tuition utoke saa 1 kamili. Wewe sasa hivi unaenda nyumbani kweli Faisal? Hivi una akili kweli timamu kweli wewe?
Dingi, hata dadangu Nadia alitakiwa asome tuition, lakini ulimkosesha.
Mimi nazungumza na wewe mwanangu usome, unaingiza masuala ya Nadia. Wewe Nadia unamfahamu?
Nadia ndio. Nadia si dadangu.
Nadia? Wewe lini mimi nishai kutambulisha kuhusu Nadia? Nisikilize nikwambie mwanangu. Wewe uko peke yako kwenye familia yetu. Na ndio maana nataka usome.
Siko peke yangu. Tuko wawili katika familia yetu.
Mko wawili, huyo mwingine anatoka wapi?
Huyo mwingine ni mtoto wa nje ya ndoa. Mama yake ulimpa mimba, ukamshauri akatoe.
Ha?
Sio kwamba kuyakimbia majukumu, bali ni kutengeneza mfumo wa maisha ukae vizuri, ili hata watoto wanavyokuja wakute familia iko katika hali nzuri.
Lakini Wewe kumshauri mke wako atoe mimba, huyo mtoto anakuwa na ukubwa gani kwamba anapunguza chakula au anakula hela kiasi gani mpaka wewe useme kwamba unataka mke wako atoe mimba?
Ni kweli unayosema, lakini tambua kulea ujauzito hadi mtoto kuzaliwa ni kazi ngumu sana. Kuna watoto kuumwa, wakikua kuna lishe. Sasa basi kama huna chochote kitu utatesa tu mtoto. Kwa hiyo mimi kwa uwepo wangu mimi niliomba tu aniache angalau hata huu mwaka mmoja niweze kuweka mambo yangu vizuri, then miaka mingine atabeba tu. Kwa hiyo ulikuwa ni mtazamo wangu mzuri tu, nilikuwa sitaki kumvurugia labda yeye kubeba mimba, hapana.
Unachokisema uko sahihi, lakini hebu fikiria, wewe ni mtu mzima. Mama yako kama angekubali kutoa mimba, unafikiri ungeliona jua wewe? Kwa nini na wewe una huruma?
Uko sahihi. Angalia karne ya wazazi wetu na karne ya sasa hivi. Wazazi wetu walikuwa wanachelewa hata kuzeeka, na ndio maana umri wao sahihi wa kuoa ulikuwa unakuwa ni umri mkubwa sana, miaka 35 mpaka 30. Lakini karne hii tunaoa tukiwa na miaka 18 mpaka 25. Sasa basi hapa katikati kama hujajipanga kufika miaka 30, basi unazeeka hata kabla ya ndoto zako. Kwa hiyo mimi malengo yangu hayakuwa hivyo. Nilitamani tu atoe, nijipange kidogo, basi niweze kutimiza ndoto.
Fikiria kabla ya kutenda. Wewe unanijua mimi?
Hapana, sikujui. Nimekusaidia kama binadamu. Sijui kama unaweza ukaniambia unaitwa nani? Kwa sababu toka nakusaidia hujaniambia kwamba unaitwa nani.
Tutaongea kwa wakati mwingine.
Fei, wewe Faisal, hayo mambo ya watu wazima, hayo mambo ya kikubwa. Umri wako wewe ni wa kusoma. Unayatoa wapi mambo kama hayo?
Ulichokifanya sio kizuri kwa Nadia. Ulimshawishi mamake akatoe mimba mpaka akafa. Na yeye alitakiwa asome kama mimi. Mimi Dingi sasa hivi sikukubali. Unaweza na mimi ukaniua kama ulivyomuua mamake Nadia. Kwa hiyo mimi sikutaki sasa hivi Dingi.
Walimu wako ndio wanakufundisha hivyo. Uongee na baba yako hivyo, si ndio maana yake?
Hapana.
Ubali ni jeuri yako.
Ndio.
Ah. Sawa. Utakula jeuri yako. Nenda nyumbani.
Na usiendelee kunifuatilia. Umesikia baba? Usiendelee kunifuatilia.
Yaani mimi tembo. Unanipiga mkola sisi mizi wewe. Nimekulea mwenyewe wewe, una vima vimavi unakunywa unakojoa. Hawa watoto wa siku hizi hawa. Au ndo kizazi cha AI hiki. Ndo digitali hiyo wanatuletea. Haki ya Mungu, mimi ningekuwa rais ningefunga mitandao yote ya kijamii. Wanawaharibu watoto. Bado utumie AI vizuri, utumie AI kumjibu babako vibaya kweli mimi? Unikubali mimi? Sasa ukatafute pa kulala, ukatafute pa kulala. Ukatafute pa kulala. Ukatafute pa kulala Faisal, tena usinipate kichwani. Pumbavu mkubwa wewe. Ukatafute pa kulala na namwambia babako hata pakula ukatafute huko huko. Kwa hiyo Nadia wako. Jinga jinga unakuwa jinga jinga, uheshimu babako, pumbavu mkubwa wewe.
Wife. Mke.
Njoo. Kulikoni tena?
Eh?
Kulikoni?
Yaani mume wangu, mimi nahisi kabisa kama vile ada ujauzito hivi.
Unajua toka natokea kule mimi natokea kuona, nimetokea kuvutiwa sana na wewe. Inaonekana ni mgeni maeneo haya eh?
Ndiyo, mimi ni mgeni.
Tafadhali, nahitaji kuwa na wewe, nahitaji kuwa na mahusiano na wewe.
Unanishangaza.
Kivipi?
Hivyo unavyoniona na wewe unavyojiangalia, unaona tunaendana?
Mapenzi hayana umri. Hmm? Umri namba tu.
Kwa hiyo uko radhi kutembea na mtoto mdogo? Macho yako yanakudanganya.
Cheki mwanamke alivyokuwa mrembo kama malaika. Kwa nini asitaki kuwa na mahusiano na mimi? Eh? Umri wa serikali ni miaka 18 na nikiangalia ushatimia. Bado.
Mi bado sio mtu wa kuwa kwenye mahusiano na wewe. Mi mtoto mdogo.
Si kweli.
Au unataka kunifahamu zaidi?
Of course ikiwezekana.
Ndo mimi hapo, umenifahamu?
Yaani wewe umetoka ndani umenikatisha mizuka yangu, nilikuwa nataka leo tukae tuongee vizuri, nimeanza kimahaba, sijaja leo kwa ugomvi. Ila unatoka nje tunakuja kutapika ujauzito. Umetapika nini hapo kama sio maji tu?
Mume wangu, kweli mimi nahisi kabisa, nahisi kabisa kwa sababu kuna mtu mimi alinipa dawa.
Dawa. Rudia tena.
Kuna mtu alinipatia dawa.
Kwa hiyo siku hizi unakuwa unatoka pembeni unaenda kupewa dawa kisirisiri, sio? Bila kunishirikisha mimi, si ndio? Ah, hapo umeongea nini? Si umeongea kuwa kuna mtu kakupa dawa. Huyo mtu nani?
Yaani mimi nilikutana naye. Kwa hiyo mimi akaniambia
Ah, kakupenda. Malizia tu kakupenda, kakutongoza, umeenda ndani, mmefanya kila kitu unachokijua nyie, basi umepata ujauzito, si ndio? Kwa hiyo umenichiti mimi, si ndio?
hapana mume wangu, hapana, sio hivyo.
Bali nini? Si ndio dawa yenyewe unaomaanisha wewe? Maana kama kuhangaika tumehangaika kutafuta dawa ili upate ujauzito imeshindikana. Au unaniambia nini tena?
Hapana mume wangu, mtu mwenyewe ni wa kike.
Wa kike? Una uhakika?
Ndio.
Wa kike ndio kakupa dawa wewe. Kwa toka lini kakupa dawa?
Wiki 3 hivi.
Yaani wewe mwanamke kweli, inawezekana wewe hivi unaweza ukakaa wiki tatu na siri, yani umepewa dawa bila mimi kujua mume wako, si ndio? Unanificha mimi mambo mengine, si ndio? Bali
Hapana mume wangu, mimi nilikuwa naenda kule kwenye maji. Sasa akanikuta mimi nilikuwa nimekaa tu. Sasa akaniambia una shida gani? Nikamwambia. Kwa hiyo
Kweli wanawake sio kuamini. Yaani kila mtu unamtangazia tuna shida kupata mtoto, tuna shida kupata mtoto. Ukitembea kisimani unatangaza tuna shida kupata mtoto. Ukienda bombani tuna shida kupata mtoto. Ukienda wapi tuna shida kupata mtoto. Gengeni tuna shida kupata mtoto. Walikwambia walimwengu wote utawatangazia shida zetu ili wakusaidie, au
hapana mume wangu, sio hivyo. Yaani yule ni mtu mzuri tu.
unamjuaje mtu mzuri?
Yaani huwa nakutana naye mara kwa mara.
Oh.
Kwa hiyo tukazoeana kidogo. Kwa hiyo mimi nikamwambia nilivyomwambia, akanipa tu dawa, ni mizizi tu, akaniambia nijaribu kunywa itanisaidia.
Wewe mwanamke, nahitaji kesho au leo jioni unipeleke kwa huyo mtu au huyo mtu wako huyo. Huyo usisema wa kike. Umeenda huko umetongozwa na kibwana ndio unakuja kuniambia eti wa kike. Unioneshe, unipeleke kwa huyo mtu wako ama umlete hapa. Umeelewa? Umenisikia? Haya, ingia ndani. Tunaweza kuwa tunasaidiwa kupewa kusaidiwa kutiliwa mimba wanawake zetu bure. Haya, ingia ndani nimekwambia. Sasa mbona watetemeka sana? Malaria au ndo mimba hiyo? Haya, ingia ndani. Alafu mimi natoka. Umesikia?
Najua umeshaniona, usiniogope, maana ukiniogopa nitakuua sasa hivi.